Nyama ndo nyama, mbona ziko nyingi mule? Kuna hadi vitu vya singeli mule.
Sababu yule bwana Zombie.
Ndio maana mwanzo imeanza na gita la Spain, umesikia? Imekuja imepiga kitu tofauti, baadaye imekuja imewekwa hadi percussion za singeli, katikati imetulizwa, imepigwa hivi, which is different.
Sasa
Sasa ukiangalia wabongo anataka mtu kujaji kitu pasipo kufanyia research. Inabidi ufanye research kwanza ujue. And ukitoa hivyo pia, I'm the first one to do up tempo song in this country. Nilivyoanza kuleta mziki kama unanichekesha, I was getting a lot of negativity from people like, yo, what type of music is this? Muziki gani mnaleta muziki? Lakini mimi I'm the first one to brought that sound in this country.
Okay, swali langu hapa siku hizi litakuwa hatuoni kama inaweza katuchelewesha sasa kusogea kimataifa kwa wasanii wetu.
Kwani kimata?
Okay,
Okay, sasa mimi ndakuuliza swali. Nyimbo za Bongo Flava zimetoka? Unaona kati ya nyimbo ya Amanda engagement zake na nyimbo za Bongo Flava za kwetu, ipi na engagement kubwa kimataifa?
Exactly, Amanda.
Kwa nini tunang'ang'ania kupiga sasa nyimbo zetu? Muziki sasa ndakuambia, ndio maana Amanda katikati tumeongezea na singeli.
We have to create our own. Na ndio hapo sasa inapokuja hoja ya S2kizzy, inabidi aje na sound yake mwenyewe.
Hatutaki, mimi sitaki kuwa na muziki wangu. Yaani mimi nitoe, sitokuja na muziki wangu.
Kwa sababu Zombie.
If unasubiria mimi nitakuja na muziki wangu, siji na muziki wangu wowote.
Kwa nini Zombie? Kwa sababu gani?
Siwezi kuja, mimi ni mtu wa kufuse sound. Me I'm always fusing sound.
Zombie.
Naamini kwenye kitu kimoja. Sio kila kitu ambacho tunatengeneza Tanzania nje watakipenda. Kwa sababu sisi tuko hapa ndio maana tunakipenda.
Sawa.
Ndakuuliza wewe mfano, wewe mara ngapi unasikiza nyimbo za Uganda?
Mara chache sana.
Una mara chache.
Yeah.
Lakini watu wa Uganda si wanazipenda na wanaamini kwamba watapeleka sound yao nje huku na sisi tutazipenda.
Of course.
Si ndio? Lakini imagine msanii wa Uganda akapiga nyimbo sound yao akachanganya na Bongo Flava, huku si rahisi kuipenda.
Exactly.
Ndio ninachokifanya mimi.
Yeah, tumekusoma. Umetujibu swala la kuja na sound, yeah.
Umenielewa? The problem is wa Tanzania, they only judge, they don't do research. Like mimi ndakwambia, mimi ndo producer niliyofanya nyimbo nyingi international. Nitajie producer aliyofanya nyimbo nyingi international sasa hivi
Hakuna.
Huyo ni wewe mkubwa.
Tanzania.
Hakuna.
Toka Tanzania ianze.
Uko sawa.
Like unajua kwa nini? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hizi hizi ambazo wao wanazikosoa. Yaani kitu ambacho sisi tunakipush back ndo kinachotupo. Koma Sava.
Imeenda.
Umeona Koma Sava imefanya vizuri duniani? Unahisi Koma Sava ingeimbwa kama nyimbo ya Kibongo Flava tu ile, tungekuwa na bembeleza.
Ni wakina nani S2kizzy wanaanzisha hizi saundi mpya ambao wanaweza wao?
Wakina nani? Hakuna sound mpya tunaanzisha sisi.
Eh?
Sisi wenyewe tunaanzisha mpya, ila kwa sababu tuko Tanzania watu wa appreciate. Tunaanzisha vitu vingi sana vipya. Ila kwa sababu tuko hapa,
Lakini sasa hazifanyi vizuri kama ambavyo wewe unazichukua kutoka nje ambazo tayari zimekuwa kama hizo unazungumza kuhusu Jazz.
sound zetu mpya ndio hizi tunazifanya zinafaa kama Tetema wapi, tuna fuse na vitu vyetu. Akija kuimba mtu wa Bongo Flava, ukiongezea na kitu cha Bongo Flava, ukaweka Afrobeat, ukapiga nini, kinatokea kitu kipya ambacho Bongo wanakuwa wakiappreciate, wanaamini sound mpya ni singeli tu. That's the problem.
S2kizzy, yeah.
Okay.
Wabongo, umeshaenda Madagascar, unajua kwamba singeli inafanyika Madagascar?
I hear about it.
Unajua wanafanya before sisi. Do you know that? Unajua jamaa alifanya na Diamond nyimbo inaitwa Moto Moto. Ile ni beat ya Madagascar. Na ule ni mziki wao toka miaka 90.
Maanake sisi hatuna identity.
Sio hatuna identity. The problem is watu hawakubali kufuse sound. Wanapenda kufanya vitu wanavyovipenda wao huku ndo watu wa nje wavipende. It's not about that. Yani it's not about that. In order for you to penetrate kwa mtu fulani, hata wewe sasa hivi hapa, ili mtu fulani akukubali, inabidi ufanye kitu ambacho na yeye pia atavutiwa.
Kwa hiyo
Hatuwezi kuwalazimisha watu. Kwanza tuna language barrier.
sure.
Nyimbo zetu za Bongo Flava huko, kwanza language barrier. Unavyomuelezea mtu mpenzi wangu alinifanya hivi, mtu yuko Jamaica haelewi chochote, hajui unaongelea story gani, hajui unasema kitu gani. So the issue is not about music kwamba tunatakiwa tutoke na kitu fulani, no. Tujaribu pia kufuse. Tushafanya sana hivyo. And mimi nimeshawaambia, narudia tena, mimi nipo kwa ajili ya kufuse sound yetu na sound yoyote duniani.
Na
S2kizzy kwa kifupi
Tusitegemee.
uko sawa.
yeye
Yeah, kaiweka sawa bwana.
amejiweka hivyo, ameweka sawa.
Na ni sawa pia.
Na of course sio mbaya.
Haja sorry.
So mimi okay.
Hapo hapo kuna kitu kakizungumzia na ni mara nyingi sana imesikia kikitoka kwenye mdomo wa S2kizzy. Nikisema hiki kitu kinaweza kuwa kikubwa sana kwa sababu amekirudia mara kwa mara, kwa sababu yeye yupo ndani kwenye game na anakiona. Ulishasema mara kadha wa kadha kwamba nimekuja na vitu vingi sana, lakini kuna namna wabongo hawa appreciate. Nishakusikia mara nyingi sana kwenye mdomo wako ukitamka hili neno.
For sure. Kweli.
Kuna namna gani ambayo S2kizzy ikifanyika unaona yes, this is appreciation, ukiacha tuzo?
Like me, I can say something. Mi ujue nimepiga biti na mikasi.
Yeah.
I've done that before.
Yeah. Yeah.
Na mdomo.
Na chaja ya simu.
Yeah. Yeah.
Kwa.
Nishafanya vitu vyote,
Yeah.
Yeah.
umeelewa?
Yeah.
Like the problem is Watanzania hawaongelei.
Yeah.
Like unajua mimi mpaka nimekuwa Grammy nominated ni kwa sababu ya mziki ambao nilitengeneza mimi. Watu wamekaa duniani wamegundua huyu anafaa tumweke. Like at the same time huyo mtu anasema hivyo duniani, kuna mtu yuko Bongo yeye anaona kama hamna kitu.
Yeah.
Na kuna wale wanasema ya kwamba S2KIZZY anaonekana producer bora kwa sababu kuna wasanii wakubwa anafanya nao kazi.
Yeah, nilikuwa naitaka hiyo mada.
Yaani tena sio tu wakubwa, ukimvua Diamond, S2KIZZY anabaki kuwa
Kwamba Diamond akiwepo pale,
S2KIZZY back.
mweupe.
S2KIZZY sio producer mkali.
Yeah.
Okay, hayo ndio nilikuwa naitaka hiyo mada.
Yani
Diamond anafanya kazi na Liza, si ndio?
yeah.
Anafanya kazi na Trone, si ndio?
Yeah.
Anafanya kazi na maproducer wengi sana, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Ndio.
Anafanya na Mr. LG na nani wote, si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Na wote si anatoa nyimbo. Mbosso anafanya kazi na watu wote, katoa EP hapa. Sijafanya nyimbo zote mimi, si ndio?
Yeah.
Jux anafanya kazi na maproducer wengi, si ndio?
Yeah.
Kwa nini za kwangu zinaiti?
Sasa hapo inabidi tukuulize kwanza wewe mwenyewe. Na sasa hivi na sasa hivi Harmonize amejump in na kidedea.
Sasa mimi inabidi niwaulize wao wote. Nawauliza wao sasa. Rayvanny anafanya kazi na watu wote. Kwa nini zikigusa kwangu inakuwa different story?
What's so special?
Kwa nini mnahisi? Mimi inabidi niwaulize wao kwa sababu si wamesema mimi nafanya kazi na hao wasanii wanafanya kazi na watu wote.
Kuna hiyo white S2KIZZY hataki kuiweka wazi hiyo white hiyo.
Kwa nini kwamba wakifanya na like Mbosso katoa EP, si ndio?
Yeah. Yeah, definitely.
Yeah.
Ina nyimbo karibia 7,
Yeah.
Ndio.
Power ndo tunaondoka nayo.
8.
Yeah.
Nyimbo gani zilizo hii tunazozitaja? Ukitaja Power kafanya nani?
S2KIZZY.
Zombie.
Ukitaja sio ya Viola kafanya nani? Bonge la Dada
Merija, yeah. Yeah.
Yeah.
sijui Merija kafanya nani? Lakini kuna nyimbo nyingine mule.
S2KIZZY.
Yeah.
Yeah.
Kwa ili Zesti afanye vizuri pia inabidi na yeye awe ana fuse, anachanganya na ladha za kwetu.
Sasa unajua kufuse na kuchanganya na ladha inategemea na ufuse vipi. Wewe unacheza vipi na hivyo vitu. Like it's all about how can you manage to make your sound be big. Like kwanza kabla hujafuse chochote inabidi ufanye research, utembee duniani ujue like how exposure, like okay they need this.
Exposure.
Si tunazunguka, tumeenda Marekani, tumeenda mimi nimeenda Madagascar, nimegundua hey, kumbe kwa wanapenda muziki huu. Bro, hawajui chochote kuhusiana na kitu kingine. Kunaenda sehemu kuna watu kibao. Ndio tulikuwa tunaongea jana, like unaweza ukawa si tuko hapa lakini kuna msanii huko South Sudan namba 1 anasumbua vibaya. Lakini huku si hatuna habari ujue.
Yeah, man, sure.
Hata hatuna habari na hatujawahi kuwaza hicho kitu. Lakini ikitokea yule msanii anakuja, ndio maana ilitokea kitu kinaitwa collaboration. Maana collaboration kwamba nipe vya kwako nikupe vya kwangu tuchanganye, kitokee kitu kizuri ili watu wa huku na huku tuwawini pamoja. So hata kufanya beat na music it's all about collaboration. Huwezi kuwini sehemu mtu bila kumpa kitu anachokitaka. Yaani huwezi. Ndio maana hata zamani kulikuwa na barter trade, like nipe hela nikupe bidhaa, nipe nini, ndio watu walikuwa wanaelewana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
S2KIZZY, sorry aje, sorry mwanangu, nataka nipige hii.
Natamani okay, sawa.
S2KIZZY, tumeizungumzia sasa, ni wimbo ambao una mafanikio makubwa sana toka umetoka, zinatoka version tofauti tofauti ambazo zina favor katika nchi tofauti tofauti na ni kitu kikubwa sana mzee wangu.
Yeah.
Beat ya Tetema hapa katikati kumekuwa kuna hizi common issues, na sasa hivi S2KIZZY unakwenda kuwa mwalimu wa vijana producers. Kuna hii common issue imekuwa ipo sana sana kwamba inatokea sometime kuna beat fulani imetoka, baadaye anakuja msanii analalamika, bwana huo beat bwana ulikuwa wa kwangu, huo msanii fulani imetoka na vitu kama hivi na vitu kama hivi.
For sure.
Kuna story ya kwamba beat ya Tetema ilikuwa ni beat ya Mwana FA.
Yeah, for sure.
Ilikuwaje mzee wangu?
Yeah, ilikuwa Mwana FA.
Yeah.
Mwana FA the one told me like, yo, let's do it.
Yeah.
Aliniambia nimtengenezee muziki, nikamtengenezea. Lakini kwa bahati mbaya nilivyomtumia, yeye alikuwa anataka kitu kingine tofauti.
Yeah. Hakuipenda beat ya Tetema.
Akasema sio kuipenda, alisema nahisi kama tempo yake iko chini, kwa hiyo itanisumbua, nataka saizi nibadilike, kuna vitu nifanye kidogo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo yeah, akaniambia basi nitafutie na kitu kingine.
Yeah. Na kila hatua za Tetema S2KIZZY anahusika kwamba kwenye mambo ya royalty na vitu kama hivyo.
Yeah, so yeah, kila kitu, kila Tetema unayoisikia mpaka leo inaingiza pesa.
Mpaka sasa hivi?
Huyu bilionea basi mzee.
Ah.
No,
Sasa S2KIZZY kwenye moja kati
Mpaka sasa hivi, sorry, hata hii ambayo Rayvanny amefanya na India.
kila Tetema unayoisikia, kila kitu, kila Tetema unayoisikia mimi nimehusika.
Ah. Okay.
Okay.
Yoyote unayoisikia mimi nimehusika.
Yeah.
Sawa. Maua yako mengine haya hapa. Umeweza kuconnect kufanya kazi na wasanii wote wakubwa Tanzania.
Yeah.
Diamond Platnumz yuko pale.
Yeah.
Alikiba yuko hapo.
Yeah.
Harmonize sasa hivi huyu hapa.
Yeah.
Hii ni big 3 ambayo Tanzania tunahitaji muda wote. Natamani kujua how hard kufanya kazi na wasanii wote kwa wakati mmoja, vitu gani vinakuwa kwenye career yako wewe, ni kitu gani una protect zaidi unapokuwa na kila mmoja wapo. Lakini vile vile this time around Harmonize amekuja na Kidedea, one of the very classic song, kwa hiyo international sound, na tulikuwa tunamtaka Harmonize wa namna hii kwa sababu hapa kati ametuimbia ngoma za kulala sana.
Yeah.
So wenzake walivyopinduka na yeye amekuja akasema mtu sahihi ni S2KIZZY, akaja akachapa hapo Zombie straight to the next na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah. Nataka pia kujua moment wakati mko studio ilikuwaje na link up ya ninyi wawili, kwa sababu mtaani kuna hiyo notion ya kwamba S2KIZZY bwana ni wa Diamond tu na wala sio wa Alikiba wala Harmonize.
No, mi ni producer wa kila mtu duniani, yoyote, msanii yoyote. Yani mimi when it, ndio maana nikasema business is business. Like when it comes to business, it's all gonna be business is business. So Harmonize, mi nimeanza kufanya naye kazi zamani. Sema hapa katikati sijafanya kazi, lakini nilikuwa nafanya naye toka yuko Wasafi. Nilikuwa nafanya naye ngoma yake zake, nimefanya naye ngoma kibao. Kwa ni mshikaji ambaye tunaongea, ni brother, unajua. Ni msanii mkali. Kwa mi Harmonize nafanya naye kazi before hata sasa hivi. Kwa kufanya naye kazi sasa hivi tunaongea, tunakutana. Kwa ni kama tu tunavyofanya kazi na watu wengine.
Kuna hii sound mpya nimeiona, ngoma mpya ya Diamond, Msumari.
Yeah. Yeah.
Nimeona umeipost na umemsifia sana producer Tron kuhusiana na zile bassline, na bassline ndio kuna namna ilikuwa ni kama zile heavy bassline ni identity ya Bongo Flava. Mablaza walikuwa wanafanya kitu kama hivyo.
For sure, for sure.
Unaona Tron akirejesha Bongo Flava halisi.
Tron, yo, yani I'm gonna say this for the first time.
Yeah. Yeah.
Like Tron is a new king of Bongo Flava sound.
Yeah. Yeah.
Like he's a new king of Bongo Flava sound. Like Tron anaweza akatengeneza, yani when it comes to sweet sound, yani sweet sound ya Bongo Flava, Tron yani noma sana.
Yeah.
Yani noma sana, yani
Noma sana.
Yeah.
ni noma sana, yani sio kawaida. Yani like ukisikia mziki unasikia mziki like wewe sikiza hata nyimbo kama ya Zuchu ile inaitwaje? Inaanza na achana na Sukari, kuna nyimbo yake ina gita
Yeah.
Ni mwizi au ni nini?
hivi. Mwizi, sio mwizi, kuna nyimbo ya nyuma ina gita lake tin tin tin
Kuna ile nyingine ameimba na
Yeah.
tin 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 tin,
Unakuja bassline hivi.
yeah.
Na,
Ah, na
ah,
na, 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 na.
na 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 na
na na na na na na na na.
Yeah.
yes.
Yeah.
Sikiliza ile sound, sikiliza, yani when it's come to, naweza nikasema he's doing like it's a sexy Bongo Flava sound.
Wewe.
Yeah.
Yeah.
Like the king of sexy Bongo Flava sound. This is for the first time, like I'm saying this.
Yeah.
Nadhani it's like a new subgenre kwenye Bongo Flava. Sexy Bongo Flava sound.
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
No,